Majina naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mwenyekiti wa Umoja Kina Mama mkoa wa Njombe, ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Njombe.
Lakini tuombe mkurugenzi wa halmashauri yetu ya mji Makambako, mradi huu umekaribia kutumia zaidi ya bilioni 3.60.
Tuko kwenye ziara kama kamati ya siasa mkoa wa Njombe kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Dr.
Hadi hatua hii tuliyofikia, kuna baadhi ya majengo hayajakamilika.
Samia Suluhu Hassan.
Nimeambiwa na wewe mwenyewe kwamba mmetenga kwenye bajeti yenu zaidi ya milioni 260 ambazo mnaziingiza kwenye ukamilishaji wa majengo haya.
Tumekagua vitu vingi sana mkoa wa Njombe, lakini hapa leo sasa hivi tuko kukagua hospitali ya kata ya Mlowa. Ni hospitali kubwa sana, ina majengo yote, jengo la mama na mtoto, jengo la wazazi, jengo la upasuaji.
Tunaomba fedha hizi zije, kwa sababu mapato yenu yanatosha kabisa kukamilisha ujenzi wa hospitali hii.
Ni hospitali kubwa mno.
Kinachotakiwa kwa wananchi ni matokeo.
Kwa kweli, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Njombe na kada wa Chama cha Mapinduzi, nampongeza sana Dr.
Yaani habari za sisi majengo yanakwisha lini na lini, kwa sababu CCM tumeshawaambia hospitali majengo hapa.
Samia Suluhu Hassan kwa sababu anafanya kazi kwa vitendo.
Tunachotaka sisi tukipata ajali ya bodaboda huko, tukifika hapa tunatibiwa.
Ndugu zangu wa Tanzania, niseme kwamba nchi iko on site. Kuanzia Samia Suluhu Hassan mwenyewe mpaka sisi makada wa Chama cha Mapinduzi, nchi iko on site, nchi inalindima.
Habari njema haijakamilisha, sio mpango wetu. CCM oye! Hapo vipi wananchi?
Vitu vizuri tunavyoviona kata ya Mlowa ndivyo vilivyo nchi nzima, iwe barabara, iwe umeme, iwe maji, iwe miundombinu, viwanja vya ndege.
Tunachotaka sisi mama mjamzito apata hudumu, amekuja hapa amefanyiwa operation na anaona, anapona na anaenda nyumbani kuendelea na maisha yake ya kawaida. CCM oye!
Samia Suluhu Hassan yuko kazini.
Habari ya pesa hazitoshi, sijui zimekwendaje, hiyo ni jambo lako.
Tunaona haya majengo, huwezi amini yako kata ya Mlowa huku kijijini, utadhani hii hospitali inazidi hata majengo yaliyoko Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mama Samia ameshaleta fedha, haya yanayokuja tu haya mheshimiwa, lakini niwaombe
Ndugu zangu wapendwa, miaka ya nyuma tulizoea kuona majengo kama haya yanapatikana labda hospitali za rufaa, lakini hapa pana huduma zote.
CCM hayataniumiza, kwanza ni wanafunzi, hizi fedha ni nyingi, zitunzeni ili ziwe zina tija ya muda mrefu kwa wananchi wa Mlowa, lakini wananchi wa jimbo la Makambako na mkoa wetu wa Njombe kwa ujumla.
Tuseme nini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kipenzi cha watu, mtulivu, msikivu. Tunamshukuru sana. Mimi kwa niaba ya wamama wa mkoa wa Njombe nasema asante sana Dr.
Mnatufahamu sisi hapa tunahudumia watu kutoka Mbeya, kutoka Iringa, kutoka Njombe na Songea.
Samia Suluhu Hassan. Tunakuombea uendelee kuchapa kazi, Mungu akulinde katika safari ya kuiongoza nchi yetu ya Tanzania.
Tuko kwenye junction kabisa na huku nje hatujiandaa. Kwa hiyo tunatamani kwamba huduma ambazo oye!
Hii yote ni utendaji mzuri wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijapata tokea.
Basi baada ya kusema haya, nikuombe baba yangu Daniel Lukoka, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Njombe, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Njombe, useme na wananchi hao yale waliokusudia kusema, lakini najua utawapa nafasi na wao watasema yale ambayo wao wanaodhani wewe mheshimiwa mwenyekiti ungeyachukua na kwenda kuyafanyia kazi.
Kwa sababu nchi hii si kwamba hatusemi kwamba marais waliopita ni wabaya, hapana, ila mama naenda kwa mipango. Kupokelewa kwa ile ndege itasaidia kuinua uchumi wa Watanzania. Hata hivyo, unaweza ukataka kusafiri labda Njombe mpaka Mwanza, unaweza ukatumia siku mbili, lakini sasa hivi ni wewe kuamua.
Kidogo kwamba 30 Baba, baba, baba huyo,
Masaa mawili, saa moja umefika Mwanza, unafanya kazi Mwanza, unarudi Dar es Salaam, unakuja Njombe. Kwa hiyo itasaidia kuinua uchumi wa taifa letu la Tanzania.
baba huyo amependeza na shati yake.
Kwa hiyo tunampongeza sana. Na ombi langu sasa kwa wataalamu wa iwe wa viwanja vya ndege, iwe hawa wanaotumia hizo ndege, iwe hizi hospitali, tunaomba jamani, kuna msemo wa Kiswahili unasema kitunze kidumu.
Leo naona kila kitu sawa. Mlowa safi, Mlowa Kamwene.
Tunaomba tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutunza haya mazingira yote na vifaa vyote viendelee kudumu ili vizazi na vizazi viendelee kutumia.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlowa, viongozi wenzako wote wa chama kuanzia ngazi ya shina mpaka kwenye ngazi ya kata, mlioko hapa.
Tuache kutokuwa wazalendo, na wasi wa Tanzania watatoa wazalendo kwa maendeleo haya anayoyafanya Mheshimiwa mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan.